Cha ODM kaunti ya Mombasa wamepuuzilia mbali madai ya mpasuko ndani ya chama, wakisisitiza kuwa tofauti zilizojitokeza juzi ni sehemu ya mchakato wa kidemokrasia, huku wakitoa wito kwa vijana nchini kujitokeza kwa wingi na kujisajili kuwa wanachama wa chama cha ODM. Wakiongozwa na mwenyekiti wa vijana wa ODM kaunti ya Mombasa, Hamza Kombo, wamehakikishia umma kuwa demokrasia ndani ya chama hicho iko imara licha ya mitazamo tofauti ya kuwa kuna misukosuko. Wakati huo huo, wanachama wa ODM wametakiwa kufuata mwelekeo wa kiongozi wa chama Oburu Odinga.
Na chama ambacho watu hawana hisia ya kutoa hisia zao, then hicho si chama. Chama chetu kiliundwa kwa ajili ya kutetea demokrasia, na we believe chama cha ODM kina structures. Chama cha ODM ni chama ambacho kina foundation na institutions ambazo kiliundwa, ambayo institution yetu nasema the top most leader is the party leader, na kuna deputy party leaders na kuna chairperson, and they should be respected. Wale ambapo hawaheshimu, sisi kama Youth League tunawapatia rally call kuwa lazima waheshimu viongozi wa chama. Na chama pia kina structure, najua kina NDC na kuna NGC. Katika National Governing Council we reaffirm their position ya kuwa hao ndio tutongoza mbele, hao ndio watatupatia mwelekeo, na tunaamini mwelekeo watatupatia mwelekeo mzuri ambao ina blessings ya Baba Raila Amolo Odinga. So sisi tunarai vijana tusisikize yale maneno ya nje nje. Chama chetu iko imara under our party leader, youth leader Oburu Odinga.
Tuko chini ya CS wetu kama kingpin wetu Ali Hassan Joho, na vijana Mombasa bado tunazidi kusema ODM.
Bila sisi.